Sawa.
Kuna mikakati ambayo imetengenezwa sasa hivi ili dini ya Kikristo iweze kudhoofishwa, waweze kunaswa Wakristo bila kujua, bila kupata elimu hii.
Sawa.
Sikiliza, kuna mkakati wa kwanza ni kwenye eneo la elimu. Mkakati wa pili ni eneo la afya, huduma za afya. Mkakati wa tatu ni misaada ya chakula. Mkakati wa nne ni misaada ya wakimbizi, wanaenda kwenye maeneo ya wakimbizi. Sasa unajua mkimbizi ana mazingira magumu, kwa akipelekewa misaada anakubali, alafu baadaye anaweza kupewa elimu ya Kiislamu, baadaye anasilimishwa, mwisho wake anapigwa kanzu, anapigwa kilemba, anapigwa nini, anatoa tu ile shahada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Ndio. Anachukua.
Akishasahidilia tu Allah, yani neno tu hilo ndo hilo tunaita kulitadi. Kuna kulitadi na kusilimu. Kulitadi ni kutoka imani ya Kiislamu kuja imani ya Kikristo. Alafu kusilimu tunaita kuokoka. Sasa wao wanaita kulitadi, maana yake ni kama kuna ni neno la hila fulani.
Ndio.
Maana yake kulitadi wanaita manaswala, yani mtu ameenda amepotoka, amekuwa mnaswala, kafiri ndio ameitadi.
Sawa.
Lakini Muislamu akiokoka, akibadili dini akawa Mkristo, tunaita huyu ameokoka, ametoka kwenye vifungo vya giza, ametoka kuzimu, ametoka kwenye utawala wa shetani, ameingia kwenye utawala wa Mungu. Wakolosai 1:13, naye alituhamisha kutoka katika nguvu za giza na akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
La.
Sasa mikakati mingine ni misaada ya kibiashara, lakini pia siasa, ndoa, vyakula halali. Kuna vyakula halali vina nembo inaitwa halal.
Sawa.
Mpaka leo Tanzania ipo.
Sawa.
Hata maji ya kunywa, tafuta maji mengi. Ukiangalia pale chini kuna nembo nne kama barcode fulani.
Sawa.
Kuna barcode ya TRA, kuna barcode ya Recycle. Ningepata hapo kwanza ningeonyesha. Una chupa hapo la mafuta, la maji. Karibu. Makampuni mbalimbali ambayo yameweka hiyo nembo inaitwa halal. Hiyo nembo ni ya udhamini. Unasikiliza vizuri, ni ya udhamini.
Sawa.
Udhamini huo ni kwa ajili ya kueneza Uislamu na kujenga misikiti kila kona. Maana yake zile nembo zilizoko hapo, ya kuna maji kadhaa, sijui ni poa na mengine ya aina mbalimbali, na vifaa kama Blue Band tutaona huko mbele, kama Blue Band
Ndio.
ya tutaona huko mbele, kama Blue Band, mafuta ya kupaka. Sasa wanakuwa wanalipa kodi. Waliweka hilo nembo ili kuchangia asilimia kwenye ujenzi wa uenezaji wa Uislamu kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana unaona misikiti imeoteshwa hadi porini.
Sawa.
Wanafika tu wanajenga msikiti wiki moja, mbili, tatu umeisha. Leo makanisa sisi kujenga mpaka mhangaike washirika, mnachangishana, mnahangaika huku na kule.
Yeah.
Lakini wenzetu wanaita misaada kutoka Malaysia, kutoka Oman, kutoka Afghanistan, kutoka Saudi Arabia, wanaleta hiyo misaada. Ya, tutaenda kuona. Unaona mfano kama hii hapa inasema ni usilimishaji. Mikakati ya kuwasilimisha Waislamu, Wakristo, wasilimu wawe wa nini?
Silimisha.
Wawe Waislamu.
Sawa.
Ya, kuna mavazi wakiwa shuleni. Shule za Kiislamu zinalazimisha Mkristo avae mavazi ya Kiislamu. Japokuwa mavazi yote ni sawa sawa, lakini sasa haya yana mitazamo ya Kikristo, sio ya Kiislamu. Kwa hiyo ni kumtengenezea utamaduni huyu mtoto ili aendane na nini? Na Uislamu. Na wanasema kweli ni utakatifu na ni usafi kuvaa mavazi marefu, juba na kadhalika. Lakini pia kuna mikakati ya vyakula kama nilivyosema. Ya, unaona hii vitu kama hivi, huduma za kijamii kama hizi, huduma mbalimbali kama shule, elimu, biashara, viwanda, masuala ya afya, huduma za afya.
Sawa.
Wao kwenye huduma za afya wanapunguza gharama tofauti na huduma zingine. Utakuta hospitali zao gharama ni nafuu ili uvutwe kwenda, na ukishaingia pale kwenye huduma zile za kiafya wataanza kukuhandle vizuri, ile customer care. Baadaye wataanza kukuambia, unajua sisi ni Waislamu, Uislamu ni amani, tunahubiri amani.
Yes.
Sasa wakaanza kufundisha taratibu taratibu, wanakuja tu daktari na hospitali zao zote wanaweka madaktari wa Kiislamu, hawezi kuweka Mkristo. Asilimia kubwa hawezi kuweka Mkristo, kwa sababu mikakati ni kwamba huyu Muislamu, huyu daktari amfundishe huyu mgonjwa atakayekuja Mkristo au mpagani au ambaye hana dini, mpaka ahakikishe amekubaliana na mazingira yale, ajue kwamba imani ya Kiislamu ni dini ya haki, ni dini ya upendo.
Si umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Haya, kuna mikakati mingine ndo hapa vyakula. Sio nembo mbalimbali, kuna vyakula mbalimbali hapa. Vina nembo hizo. Sawa eh?
Ndio.
Vina nembo hizo. Sasa maana yake ukinunua hii ukinunua bidhaa ambayo ina nembo hiyo ya al-halal, yani ni A al hal al halal al halal ni A L H A A L, al halal. Ukinunua chakula au kitu chochote chenye nembo hiyo, umesaidia kueneza dini ya Kiislamu. Kuna asilimia pale zimetoka kwenda kueneza dini ya Kiislamu duniani kote. Na mikakati ya kijaidia, mikakati ya kupigania dini, mfano hao Al-Qaeda, mfano jihadi, ndio wanasapotiwa pesa huko kwenda kupigana dini, kwa sababu tulifundishwa kumuua Mkristo.
Yeah.
Muislamu ukimuua Mkristo unapata thawabu mara 1000. Hii ni jihadi. Kwa iliaminishwa kwamba Mkristo ni kafiri, ni mpinga dini, mnaswara.
Ndio. Mnaswala.
Yes. Aya. Kuna misikiti imejengwa kila kona. Na katika misikiti wao wametengeneza na mabucha ya Kiislamu. Kuna mabucha baadhi ya Kiislamu inaitwa Al-Halal.
Sawa.
Al-Halal bucha au Al-Halal Muslim bucha. Si unanielewa vizuri?
Sawa.
Haya. Tutakuja kuona kwenye maeneo mbalimbali. Mfano, nataka nipite kwa haraka sana. Mfano swala la elimu, tumesema sehemu kubwa idadi ya watu wa Afrika wana chini ya umri wa miaka 16. Pote Afrika kuna Waislamu wanaotumia elimu kama njia ya kusilimisha watu na kuleta ushawishi kwenye maeneo. Kwenye maeneo mengi ya Wakristo, shule zimejengwa na Waislamu maalum kwa watoto wa familia maskini. Familia Sasa wewe mtoto wako anakuwa ni maskini na wewe pale nyumbani maskini, hamwezi kuwasomesha.
Maskini.
Kwa wanakuja wanatengeneza mazingira, inakuwa bei ni nafuu sana, gharama zile za school fees, za ada. Au wanamleta tu mtoto kwa bure. Kuna shule baadhi wanasomesha bure.
Sawa.
Bure kabisa. Na sasa utapeleka, akishafika pale anaanza kufundishwa maadili ya Kiislamu. Siku ya siku unaona mtoto anaanza kubadilika, anajua hii dini ndio ya haki.
Yeah.
Na kwa sababu elimu mtoto, Biblia inasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu hayana maarifa ya kumjua Mungu wake wa kweli ni nani, tayari anakuwa katika misingi ya kidini ya Kiislamu.
Yeah.
Kumtoa huko mpaka neema. Si unaelewa vizuri?
Vizuri sana.
Yes. Haya, kwenye swala pia haya, huduma za kiafya tumezungumza, misaada ya chakula. Kuna misaada ya chakula imetolewa mfano Ethiopia, Burundi, Senegal na Tanzania. Watu hupewa misaada ya chakula wakikubali kuwa Waislamu, wakikubali. Ukikubali kuwa Muislamu kwa sababu ni mkimbizi unakufa na njaa. Na wewe unasema mimi nitakufaje na njaa? Kongo vita inapigwa. Wanakuletea chakula, magari yanaleta chakula. Anakuambia sasa wewe uko tayari kusilimu? Niko tayari. Anakuambia toa shahada, shahidilia. Wanasema la ilaha illa Allah. Anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ukishasema tu hivyo tayari wewe ni Muislamu.
Okay.
Manake umesaini kuingia kwenye kitabu kile. Katika ulimwengu wa roho tayari wanaweza kufundisha udhu, kutawadha, kuswali, kufanya hivi na vile na mambo mengine mengi. Kuna kitu kingine hapa, misaada kwa wakimbizi tumeona, misaada kwa kibiashara pia. Wanapunguza bei za vyakula. Hata maduka yao unakuta na bei nafuu ili watu wavutiwe kwenda kununua. Siasa, Uislamu ni dini ya kisiasa. Na Waislamu mara nyingi hukazia siasa kwenye nchi zao. Wanaweza kutumia nafasi zao serikalini au kwenye sekta ya siasa kuleta ushawishi kwenye sheria na utendaji wa nchi ili kurahisisha Uislamu kuenea. Wanaweza kujaribu kuanzisha tafsiri ya sheria kwenye sheria na katiba ya nchi kama hivyo mahakama za kadhi na kadhalika. Wanaweza pia kujaribu kuleta ushawishi kwenye idara muhimu kama ya elimu, ya sheria, ya fedha na ulinzi. Ndio maana tunapenda sana tuwasisitize Wakristo kwamba tutamani kugombea nafasi katika serikali. Kwa sababu tukipata kugombea serikalini tutasimamia misingi pia ya kiimani ambayo haiko sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Hatutakubali kupitisha sheria ambazo zinakiuka mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Kwa sababu toka Agano la Kale tunaona hata kabla ya Uislamu kuanzia mwaka 610, kwa sababu Uislamu umeshamiri rasmi miaka 610, ndio Muhammad akiwa na miaka 40 anapewa Qur'an. Kwenye Surat al-Iqra inasema, anaambiwa Ikra isma rabbika haraka, soma kwa idhini ya Mola wako, miaka 610. Lakini Qur'an ilishuka katika usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr min al-shahr, Lailatul Qadr wala Lailatul Qadr wama adraka Lailatul Qadr, Lailatul Qadr min al-shahr. Sasa anazungumzia habari ya kushuka Lailatul Qadr. Pale alizungumzwa pia Roho Mtakatifu, kwamba usiku wa Lailatul Qadr ndipo Roho anashuka usiku wa saa 6.
Sawa.
Huyu Roho ni nani? Huku anamkataa Roho Mtakatifu tunayemsema sisi, huku anasema Roho Al-Qudus ndio Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu unamjua. Na ndio Yesu aliyezaliwa kwa Roho aliyotoka wapi? Anasema ni Roho iliyotoka kwa Mungu. Sasa tunatakiwa kugombea. Hata wenyekiti wa kijiji gombea ukipata nafasi.
Sawa.
Hutakubali kupitisha ajenda ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu tukiacha wagombee wao tu watapitisha ajenda za Kiislamu. Itafika kipindi Wakristo watakuwa na sauti, nchi itatawaliwa kidini badala kisheria na kikatiba. Watabadilisha hata katiba. Kwa lazima tupinge hivi vitu kama Wakristo. Tuna haki pia ya kikatiba, na tumeshaweka wanasheria.
Amina.
Wanasheria wameshapatikana kwa ajili ya habari ya kuchinja, ili ilasimishwe rasmi na Wakristo wachinje na wawe huru.
Sawa.
Wewe Muislamu ukitaka kununua ununue, hautaki acha. Kwa sababu hata nguruwe leo kuna mabucha ya nguruwe. Si hapo? Na si wanachinja Wakristo na wapagani?
Yeah.
Si hapo? Si hapo?
Yapo.
Haya, kwa nini mabucha ya Kristo yasiwepo? Kila kona iwepo mabucha ya Kristo. Kwa sababu si ndio tunajua athari za kula nyama zilizochinjwa kwa jina la Allah. Ila Wakristo ambao hawana elimu hii wanaona kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Misaada kwa wakimbizi tunaona kwenye ndoa sasa.
Sawa.
Hapa ndo kuna kimbembe.
Okay.
Nimekutana na kesi nyingi. Ukiingia Steven Majaliwa kwenye channel yangu pale, Steven MajaliwaTV, utakutana na binti ambaye alikuwa ametolewa, anaenda kutolewa mahari na Muislamu, Sheikh Abbas.
Sawa.
Binti anaimba kwaya, akawa amekubali kwenda kuolewa na Sheikh Abbas na anabadilisha dini awe Muislamu. Unajua ni hatari sana.
Yeah.
Katika vitu ambavyo tunatakiwa kuwa makini sana ni agano la ndoa. Wewe Mkristo usikubali kwa sababu ya gharama zozote. Sikiliza hapa anachosema. Mkakati ulioenea na kufanikiwa wanaoutumia Waislamu kueneza Uislamu ni kuoa wanawake wa Kikristo. Hii ni mikakati ambayo imetengenezwa kwamba Waislamu watafuteni wanawake wa Kikristo, muoe kwa gharama yoyote, ili mkishamnasa tu si watoto mtakaowazaa watakuwa Waislamu, kwa sababu watoto ni wa baba sio wa mama.
Yeah. Yeah.
Na ile damu, kwa sababu hata ukipima genetic ni ya baba, na damu ile ni ya baba, na asilimia kubwa watoto wakishazaliwa, asilimia kubwa wanafuata kwa baba, ndio mwenye nguvu. Wewe usije ukasema mimi nitambadilisha mume wangu. Wewe unajuaje kama utambadilisha? Mpaka neema ya Mungu ishuke. Na hiyo neema, je, umemwambia Mungu? Umemuuliza Mungu? Wengi wameingia kwenye agano hili, ni hatari sana.
Ndio.
Waislamu wa kiume huhimizwa au kuagizwa kuoa wanawake wa Kikristo wengi iwezekanavyo. Wengi wanaweza kupewa zawadi au pesa au mahari nyingi au zawadi kubwa zaidi kama watatoa binti wa wachungaji.
Iwezekanavyo.
Yaani Muislamu akipata binti ya mchungaji umeisha. Sasa yule binti alikuwa kumbe baada ya kukataa, yule shehe akaenda kumsomea dua msikitini. Utaona pale ile clip.
Sawa.
Yaani anasema wazi mapepo. Baada ya kumwombea akafunua.
Kwa akatuma majini.
Akasema akatumia majini, alipewa zawadi akavaa kama visaa fulani. Yeye akajua ni zawadi, kumbe vimenenewa. Imetamkiwa ile majini na dua zimesomwa pale. Majini akasema tumemweka msikitini. Sasa kwa nini msikitini? Kwa nini asiseme tumemweka ni sasa? Haleluya.
Amen, amen.
Nikatamka tu kwa jina la Yesu akaachia. Alipiga tu kelele tunatoka kwisha.
Yakaachia la Yesu.
Kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ni moto ulao.
Amen.
Jina la Yesu ni moto, ukilitaja hadi kuzimu inatikisika. Lakini ukilitaja ukiwa na mamlaka. Hata Muislamu anaweza kataja jina la Yesu, lakini hawezi kuombea pepo kwa jina la Yesu kama hajaamini. Mpaka moja, hatua ya kwanza muamini Yesu.
Yeah.
Umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ukishamkiri anakutakasa dhambi, unakuwa kiumbe kipya na anakupa mamlaka sasa, ndio unaweza kutoa pepo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19 13 19 19 13, Biblia inasema 13 19, Biblia inasema walikuwepo wana wa Skewa, yaani mganga wa kienyeji, walikuwa ni wapunga pepo, waganga wa kienyeji. Wakasikia Paulo anatoa pepo kwa jina la nani? La Yesu. Wakasema na sisi tujaribu. Hawajaokoka, ni waganga. Au tuisome eti Tuisome.
Ni sawa.
Labda msikilizaji anaweza akaelewa. Matendo ya Mitume 13:19. Matendo ya Mitume 13:19. Biblia inasema na 19:13 ya tuangalie hapa 19:13. Biblia inasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo. Wapunga nini?
Pepo.
Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu. Wakajaribu.
Sawa.
Hao watu hawajamwamini Yesu. Wakajaribu kutaja jina la nani?
La Yesu.
Kumbe kuna sheria ya kulitaja jina la Yesu ili litende kazi. Sio tu kutaja.
Ndio.
Hata shehe anataja, sio anataja hata kwenye midaharo.
Ndio.
Sawa eh? Hata mchawi anaweza kalitaja, lakini ana mamlaka ya kulitaja.
Ndio.
Ili apate mamlaka na kibali ni pale anapoliamini hilo jina na kulikiri kuwa ndio Bwana na Mwokozi. Sawa eh?
Amen.
Je, waliopagawa na pepo wachafu wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Tunawapi
Kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
na Paulo. So, wao hawajamwamini ila ni yule anayehubiriwa na nani?
Na Paulo.
Wanajaribu sasa, je, watatoka? Biblia inasema walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua. Kumbe hata shetani Yesu anafanyaje?
Anamjua.
Anamjua. Na Paulo tunamfahamu, lakini ninyi ni kina nani? Kwa sababu hamjampokea Yesu. Mna mamlaka gani ya kumtaja nani? Yesu Kristo.
Yesu. Mapepo hayo yanauliza.
Yeah. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili akawaweza. Usijaribu mwana wa Mungu kulitaja jina la Yesu kama hujampokea Yesu. Akawashinda hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Kwa hiyo hata shehe anaweza kaitaja jina la Yesu tu, lakini lisifanye mamlaka, lisiwe na nguvu yoyote kwenye pepo.
Ndio.
Na wala sasa asitoe pepo. Ila mpaka muamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akili ya sacrifice, ainue mikono hivi, aseme sasa nimekiri Yesu ndiyo Bwana.
Yeah.
Tayari Yesu anakuja anamsafisha dhambi zake, jina lake linatoka kuzimu, kwa sababu majina yameandikwa sehemu tu mbili, kuzimu na kwenye kitabu cha uzima milele.
Sawa.
Kuna kitabu cha mauti na uzima. Wewe kama wewe hujaandikwa kwenye kitabu cha uzima, maana yake jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha wapi? Cha mauti.
Cha mauti.
Kwa ukimwamini Yesu unahamishwa. Sasa swala la ndoa, wanawake hupewa zawadi na pesa, tumeona kwenye Uislamu wake mabinti wa wachungaji wanatafutwa sana kwa gharama zote. Sasa unashangaa hata mchungaji mzee wa kanisa anaruhusu tu mtoto wake, hata ile si dini, aende tu.
Akaolewe.
Akaolewe tu. Kwani kuna shida gani jamani? Jamani, nchi yenyewe ni moja.
Tena ya amani.
Na Mungu ni mmoja.
Mmoja.
No. We don't have one God. Kule kuna miungu. Kuna watu wanaabudu miungu. Leo kuna watu wanaabudu makaburi.
Yeah.
Utasema ni Mungu mmoja. Kuna watu wanaabudu kwenye mapango, utasema Mungu ni mmoja.
Amna.
Kuna watu wanaabudu ng'ombe, utasema Mungu ni mmoja.
Hapana.
Kuna watu wanaenda kuabudu kwenye vichuguu, utasema Mungu ni mmoja. Bwana wakataga, mimi naambia watu Mungu sio huyu.
Mmoja.
Mungu ni wengi. Ila Mungu aliye hai, aliumba mbingu na nini? Na nchi, ndio huyo.
Mmoja.
Yeah.
Amen, amen.
Ambaye ni kupitia Yesu Kristo.
Kristo.
Uislamu hauruhusu wanawake wa Kiislamu kuolewa na wanaume wa Kikristo. Hauruhusu.
Hiyo waga vita sana hiyo.
Ni vita. Mwanaume wa Kikristo umuoe mwanamke Muislamu, wanaweza kukuua. Amen. Mimi nafikiri kwa leo, mtumishi wa Mungu, tuishie hapa.
Amina, amina.
Na Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Basi naomba kwa nafasi hii niweze kumwombea sala ya toba yule ambaye yuko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu tunajiandaa kuingia kwenye mkutano wa jioni leo, na tunaendelea kukukaribisha Kwenye mkutano huu ambao unaendelea unaisha siku ya Jumapili, na tunatamani sana maelfu ya watu wa Kristo kwa Waislamu waweze kupata ufahamu huu na kuweza kupona na kuweza kukombolewa fikra zao.
Amen. Amina. Amen.
Wamjue Mungu wa kweli ni nani, wajue njia zipi ni sahihi, wasije wakanaswa kwa vyakula. Watu wanafanya ibada za masanamu, unaenda pale kwenye hitima wanafanya ibada za mizimu. Sisi tulikuwa tunafanya matambiko, tunaalika Waislamu na Wakristo wanakuja kula, na wewe Mkristo majirani walikuwa wanakuja kula. Tunatoa na sadaka za fedha, tulikuwa tunatoa sadaka za fedha, shilingi shilingi hizi tunawapa watoto hadi wa Kikristo. Kumbe tunawaungamanisha na madhabahu. Unashangaa siku ya siku wewe ni Mkristo, maono yamekufa, ndoto zinakufa. Unashangaa unakuwa unaota ndoto za ajabu ajabu. Kwa nini? Umeshavamiwa na mapepo, kumbe umefungulia malango bila kujua.
Bila kujua.
Hayo ni malango ya mashambulizi. Basi nitakuombea hapa, hata kama una matatizo na wagonjwa, ulikuwa umejiungamanisha na vyakula hivyo na vitu mbalimbali na vitu vya upako vya manabii, vyote hivyo ni vya kuzimu ambavyo vina nguvu za giza. Na wewe kama uko tayari kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, naomba sasa mahali ulipo, inua mkono wako mmoja juu, mmoja weka kifuani, ufuatishe sala hii. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimeamini ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakutumikia maisha yangu yote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. E Yesu, namkataa shetani na madhabahu zake zote na maagano yake yote, maagano ya kichawi, maagano ya mizimu, maagano ya kiganga. Iwe nilijiungamanisha na madhabahu za kichawi, za kipepo, za kuzimu, kupitia vyakula, kupitia zawadi, fedha, au nilimtoa binti yangu akaolewa kuzimu. Kuanzia leo nimetubu. E Yesu, nisamehe, nitakase Bwana, nirejeshe kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Nitakutumikia mimi na uzao wangu maisha yangu yote. Amen. Basi naomba wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tafuta mahali popote kanisa la kiroho ambalo wanahubiri njia ya wokovu. Ulizia kanisa la kiroho ambalo lina moto wa Roho Mtakatifu na uamsho. Basi nenda pale ukalelewe, kafundishwe neno la Mungu, pata maarifa ya kimungu. Baada ya hapo endelea kumtumikia Mungu. Utamwona Mungu akitenda maajabu ndani yako, akikufungua na akikutumia na wewe kuwafungua watu wengine. Ni kwa njia tu hii ya kumwamini Yesu. Ulipokiri kama nilivyokukirisha namna hii, tayari wewe umebadilishwa, umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha, dhambi zako zote zimetakaswa. Uovu ulioufanya usijihesabie makosa tena. Amini, umefunguliwa, una kibali cha kwenda mbinguni. Tunachokitafuta sasa ni uzima wa milele, sio uzima wa duniani na afya ya mwili, bali uzima wa milele. Utakapokufa utaenda wapi? Kwa sababu hapa duniani tunapita, sijui kesho yangu. Kwa hiyo nikifa niwe na uhakika kwamba nitaenda kuishi mbinguni. Maisha duniani yana miaka 5, miaka 200, miaka 50, miaka 70, lakini yana mwisho. Lakini maisha ya milele hayana mwisho. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombea hata wewe ambaye ulikuwa umeshuka kiimani, ulikuwa umejiungamanisha na vitu hivyo, basi Mungu akakutenge na vitu hivyo katika jina la Yesu Kristo. Fumba macho yako. Ulikuwa ni mgonjwa, kamata pale unapoumwa, ulipo na udhaifu wa aina yoyote, nguvu ya Mungu inapita ndani yako mahali ulipo, na damu ya Yesu Kristo inaenda kukutakasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umeliachilia katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya media hii. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Davista Mata Media. Asante kwa ajili ya mimi mwenyewe. Baba, tunakataa roho ya malipizi, roho ya kisasi, na kila vita itakayoinuka kinyume na wewe haitafanikiwa. Baba, tunajifunika kwa damu ya Yesu Kristo, nikimfunika hata msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo, pita na moto na Roho Mtakatifu tembea ndani yake, ukimponya na roho za mauti, mapepo, majini, nafsi yake iliyokuwa imechukuliwa ikapelekwa kwenye madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, ninaitoa kwa Kwa jina la Yesu Kristo namweka huru kuanzia sasa. Moto unamtenga na kuzimu nafsi yake, maisha yake, hatima yake, ndoto zake, nyota yake, katika jina la Yesu Kristo. Uhai wake na urejesha uwe uhai wa kiroho. Roho Mtakatifu ulikuwa umeondoka ndani yake, tunakurejesha sasa. Kamuishe upya, kapande roho wako katika maisha yake yote. Baba, nafunika maisha yake na huduma yake, mwili wake, nyumba yake, katika jina la Yesu Kristo, na ufahamu wake na ukabidhi mikononi mwako. Asante mpaka wakati mwingine ambao tutupa kibali tena, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa mwinjilisti na mtumishi wa Mungu Steven Maulidi Majaliwa au Steven Majaliwa. Unapata pia hata kwa jina hilo WhatsApp.